Senator Enoch Wambua. Madhumuni yangu ilikuwa mbili tu. Moja, kwa sababu huyu Enoch Wambua tumejuana naye zaidi ya miaka 28. Kabla mimi sijaingia siasa, kabla yeye hajafikiria kuingia siasa, na baada ya mimi kuingia siasa tumekutana tukazungumza mengi, na yeye ameingia siasa, sasa tuko kwa Senate pamoja. Kwa sababu ni mtu ninamjua zaidi, hivyo nimesema lazima nije kwa hii jamii yetu ya Kitui kuweza kuzungumza na wao kuhusu Enoch Wambua. Madhumuni, nitakuja kwa madhumuni ya kuzungumzia Enoch, lakini ya pili, mimi hivi majuzi nimealika marafiki zangu wa dhati kama Enoch Wambua, Sifuna, Ebi na wengine Mandera, wakanitembelea, wamenitunuku heshima kubwa sana kuja Mandera kuweza kulala na tukakuwa pamoja, na nikawapatia jukwaa kama hili wazungumze vizuri zaidi. Watu wa Mandera wakapigia makofi, shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo na hoihoi kuwakaribisha. Sasa mimi nimesema leo nimealikwa, acha niangalie kama hao watu ya Kitui watafanya vile watu ya Mandera wamefanya. Hiyo shangwe bado sijaona, vigelegele bado sijaona, vifijo bado sijasikia, na nderemo je? Sasa wakazungumza na wakapiga Rais William Samoei Ruto, wakapiga hapo maneno mengi mazito mazito, na naalika Wambua analima, naalika Sifuna amelima, naalika Edi amelima. Watu wa Mandera wakasikiza kwa heshima zaidi. Mimi naye nikajiambia huyu Wambua siku moja atanialika hapa kwake. Na siku hiyo imefika, siku hiyo imefika. Mimi nataka kuona kama watu wa Kitui ni waungwana watanisikiza ama wataanza kusema hapana, one time. Utanisikiza ama mtanisikiza? Asante. Majukumu ya mgeni ni kumheshimu, sio? Sasa wacha nirudi kwa ile madhumuni ya kwanza kunileta hapa. Huyu ndugu yangu Senator Wambua nimejuana naye zaidi ya miaka 28 na nimemjua kama mtu mcha Mungu, ni mtu wa kweli, ni mtu ambaye anatetea haki ya watu walemavu, na nilipomkuta katika seneti nimeona akisimama imara, akisimama imara na watu wa Kitui kwa nia moja kila wakati, na akisimama imara na watu ambao wametoka sehemu kavu. Nimeona akisimama imara mahali popote katika nchi hii mtu amedhulumiwa. Nikasema kwa sababu amepewa na raia kumwambia wewe wanie kiti cha ugavana katika Kitui, aliponialika nilimwambia ndugu yangu hapa lazima nije. Na mnakumbuka nilikuwa na madhumuni mengine, sio? Sasa mimi nataka kuambia hamutapata, na ninazungumza kwa kumjua zaidi ya miaka 28, hamtapata mtu mzuri kushinda Enoch Kio Wambua kuwa gavana wenu. Mumemchukua ama hamkumchukua? Mumemchukua? Wapi mkono? Mkono. Sasa mkono bila shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo na hoho. Wapi mkono? Wambua anatosha. Wambua anatosha. Asante sana. Madhumuni ya pili ambayo nilisema lazima nitapata fursa ya kuja hapa kuzungumza, na leo nimeona wenzangu wale wamealikwa, Thang'wa, Kinyua, nimeona kijana Methu, nikaangalia Wambua, huyu ndo nilikuwa na wasiwasi naye hapa, huyu Sifuna naye amesimama amezungumza mambo mazito mazito, ambayo mimi kama mzee mengine siwezi kuyatoa katika mdomo yangu, lakini kama mwanasiasa nimepewa fursa kuja hapa, na sisi wa Kenya tumekomaa kisiasa. Ndio sababu wakati nimewalika wamekuja Mandera, wamezungumza vile wanataka. Mimi ninasimama hapa kama party leader wa UDM. UDM ni mojawapo ya party ni party ya tano katika hii nchi kama nguvu ya parliament ya Kenya. Iko na wana members of parliament, senate na National Assembly 11. Wako na magavana wawili, wako na MCA 64. Sasa nimesimama hapa ishara thabiti ya kuonyesha ni mojawapo ya viongozi washupavu ambao wanafaa kuongoza hii nchi na kuwapatia mwelekeo. Na mimi nataka kuambia, baada ya heshima ya Rais Raila Amolo Odinga ambao ninamheshimu sana kama mzee, ule ninaheshimu zaidi ni Kalonzo Musyoka ambayo tunajuana tangu tunaheshimiana. Wazo langu na wasia yangu ya kuelezea watu ya Ukambani ni moja tu. Moja tu. Kalonzo anaweza wania kiti cha rais na hakuna shida yoyote. Ni mtu ameheshimika katika hii nchi, ameshikilia wadhifa mbalimbali, anajua nchi hii kila mahali. Lakini kuna mtu mmoja nimesikia one term, one term, na nimesikia one term. Mtu mmoja anaitwa Gachagua. Mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Ukambani, na ni usia nawapatia, ikiwa mtaangalia, mimi nataka mumwambie Kalonzo atafute kiti chake, kwa sababu kuna kitu kibaya katika bongo la Gachagua. Ikiwa mtu, sikizeni, ikiwa mtu, na kuna viongozi wa kanisa hapa, ikiwa mtu ni kiongozi na haiwezi kumuumiza kusema uongo, huyo hatoshi kuongoza, na anayeshirikiana naye amepotea kabisa. Na mimi kwa sababu kuna mambo ni yananihusu katika mtandao, nimeweka Twitter message hivi tu juzi, Gachagua ni muongo na atakayeshirikiana naye atapotea. Na mimi nilisema mambo, unajua nilisema mambo ni heshima. Wao wamekuja wamezungumza, nimewapa nafasi ya kuzungumza na mimi nimezungumza. Ukimfuata umepotea. Na madhumuni ya kuja hapa ya leo ni kusema ndugu yangu hapa ametosha na kuwapa advice, because hapo mbele mtagundua, mtasema Roba alikuwa hapa akasema ni muongo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana, hapana, pigia makofi, pigia makofi tafadhali. Sasa nyinyi unajua arobaini mwongeze yemwese tukungete ukabasi ati ukungete bekata wengine noselia ikungete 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 namuyaje kwineleka neleka Kalonzo mswaka ngo sawa sawa, lakini mwenye wazi ati